Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Kuzitegemea sababu peke yake ni dosari katika tauhid, na kuacha kufanya asbab moja kwa moja ni dosari katika sharia. Dini na sharia inahimiza watu wafanye kazi. Dini na sharia imesema kuwa mbingu haileti mvua ya dhahabu wala mvua ya fedha. Fanya asbab, soma kwa bidii, fanya asbab, fanya biashara kwa weledi na maarifa, fanya asbab, changua msitu, fanya asbab, fuga kuku wa mayai na nyama, fanya asbab, safirisha watu, fanya asbab, vua samaki aina mbalimbali, vitamba na kolekole, na itakidi ya kwamba sababu pekee haitoshi. Sababu pekee bila ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala haifanikiwi wala haina athar. Mu'min ameamrishwa afanye sabab katika asbab, na wakati huo huo amtegemee musabbibul asbab ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Fanya asbab, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, na ukipewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ambaye kwamba atakupokonya, hakuna ambaye atamzuia aliyepewa na Allah, wala hakuna ambaye atampa aliyenyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpewa hapokonyeki. Anasema subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir aya ya 2, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Rehema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia watu, wa kuzizuia rehema hizo hayupo, na zile ambazo amezizuia zisiwafike watu fulani, basi wa kuzifungulia rehema hizo hayupo. Ni sawa na aya ya 107 ya suratu Yunus, wa in yamsaska Allahu bidurrin, na kama Allah subhanahu wa ta'ala atakutaka wewe kwa lolote lenye madhara, shida, balaa, ufakiri, maradhi na mengineyo, fala kashifa lahu illa hu, wa kuiondoa hayo hayupo isipokuwa yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Usipate tabu na watu. Wa in yuridka bi khairin, na kama atakutaka kwa khairi, akakutaka subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, akakutaka subhanahu wa ta'ala kwa manfaa, akakutaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa utajiri, akakutaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila lenye khairi na wewe, fala radda li fadli, wa kurudisha fadhila yake isikufike huyo hayupo. Usihangaike na watu, tawakkal ala Allah, fanya asbab, mtegemee Allah, yeye ndiye musabbibul asbab.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.